Mujibu wa katiba na sheria, maana yake utatangazwa ni rais wa Zanzibar, utaapishwa, utaunda serikali. Hofu iliyopo, utafanya kazi vipi kwa kushirikiana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kiongozi katika Chama cha Mapinduzi? Hii ni hofu ambayo huyu mwananchi na wenzake huko wanayo. Swali langu mimi ni CUF na wewe mgombea, mtafanya nini iwapo huu mpango wa tume kushinikizwa kutangaza tarehe ya uchaguzi utafanikiwa? Wakitangaza tarehe ya uchaguzi utafanya nini? Asante.
Shukrani, umeeleweka. Nyuma kabisa kule, mwisho nyuma hapo.
Asante. Naitwa
Endelea.
Bakari Kimwanga, naandikia gazeti la Mtanzania.
Bakari Kimwaga.
Mimi nina maswali mawili. La kwanza, Maalim Seif, hebu tusaidie, unahisi kwa nini CCM wanatoka na ujasiri na kusema kwamba uchaguzi ni lazima urudiwe? Wewe unahisi kwa nini? Lakini la pili, zipo taarifa la kwamba katika mazungumzo yenu yanayoendelea, ambapo wewe uko mtu mmoja kati ya watu watano, mmeshakubaliana na wewe unajua kwamba uchaguzi, mmekubaliana lazima uchaguzi urudiwe, lakini tu wewe unaogopa kutamka wazi ya kwamba Wazanzibari watakuona msaliti. Hebu tuhakikishie hili likoje?
Swali la mwisho, naam, hapa mbele kabisa.
Sasa nimepewa hapa mbele. Mimi naitwa Neville Meena, natoka gazeti la Tanzania Daima. Miongoni mwa kauli ambazo zililalamikiwa na CUF ni kauli iliyotokana na kikao cha NEC maalum cha Zanzibar ambacho kiliketi chini ya Dr.
Neville Maina. Maina, Tanzania Daima.
Ali Mohamed Shein na wale washiriki akiwemo yule mwenezi akazungumzia habari ya kuandaa Wazanzibari kurudia uchaguzi. John Pombe Magufuli ni rais anayetokana na CCM. Hebu tuambie, una uhakika gani huyu John Pombe Magufuli unayemtanguliza kama kweli ana nia ya dhati hiyo unayoisema? Kwa sababu ukiangalia mtiririko wa matukio, sidhani ni kigezo kipi unachokitumia Maalim Seif kumtenganisha John Magufuli na yale yanayoendelea kutamkwa na viongozi wenzake ndani ya CCM. Swali la pili, kama ilishindikana ndani ya mazungumzo mlioketi wewe na Dr. Ali Mohamed Shein, wakiwepo wale marais wa Zanzibar wastaafu, gani kinakupa moyo kwamba wito wako wa leo hii utasikilizwa? Kwamba kama mle ndani mmekaa watu wazima mmezungumza yameshindikana, hapa unatoa wito leo, hudhani kwamba ni kupoteza muda?
Umeeleweka. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, maswali matatu kutoka kwa watu watatu, lakini maswali ni zaidi ya matatu kwa nilivyoelewa. Nadhani tuhamishe hizi, bora zije hapa badala ya kuja huku. Tusaidiane watu wanne.
Naam, watazamaji wa ITV na wasikilizaji wa Radio One Stereo pamoja na Capital Radio, baada ya maswali kutoka kwa waandishi wa habari, sasa naona kuna marekebisho ya kuhamisha microphone kwa maana ya vipaza sauti kutoka katika podium kwenda katika meza ambapo makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo anaweza kutoa ufafanuzi kutokana na hoja na maswali ambayo yametolewa na waandishi wa habari. Hicho ndicho kinachoendelea hivi sasa katika ukumbi huu wa Serena, ambapo kwa namna ambavyo naweza kuona ni kwamba waandishi wa habari, wahariri wamefurika kwelikweli, pamoja na viongozi wa chama cha wananchi CUF, vile vile na baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali za haki za binadamu. Nao nimeweza kuona hapa wawakilishi kutoka katika balozi mbalimbali hivi, kuna wawakilishi wapo hapa, na vile vile kitu ambacho nimeweza kukiona hapa ni kwamba kubwa lililozungumzwa ni kwamba ameweza kutoa msimamo wake kuhusiana na swala la uchaguzi kule Zanzibar, kwa kuainisha bado anaendelea kushikilia msimamo wake kwamba alishinda uchaguzi huo na hayuko tayari kurudiwa kwa uchaguzi huo, iwapo zipo tetesi kwamba uchaguzi huo unaweza ukafanyika Februari mwaka huu, kwa maana ya tarehe 28 mwezi Februari. Sasa hili limezaa maswali mengi kutoka kwa waandishi wa habari, na hivi naona wanapanga vile vipaza sauti ili kuweza kutoa ufafanuzi. Hebu tupishe tusikilize nini hasa anachojibu kutoka na maswali yaliyoulizwa na waandishi wa habari.
Washukuru wenzetu watatu hawa waliofungua dimba la kuuliza masuala mazuri, ingawa si rahisi kuyajibu. Kwanza, Bwana Jabir Idrisa kauliza swala lake na alilopewa na Mwananchi. Ila Mwananchi kwa ufupi linasema kwamba endapo hatua nilizozitaja zitachukuliwa itapelekea mimi kuapishwa kwa rais wa Zanzibar. Hofu, je, nitaweza kufanya kazi na rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye anatokana na CCM? Mimi nasema kwamba katiba zetu zote mbili zinatambua kuwepo kwa serikali mbili, zote katiba mbili, na kila serikali ina madaraka na mamlaka yake, wala katiba haijasema kwamba ni lazima marais watoke kwenye chama kimoja kwa serikali mbili hizi. Katiba imetia maanani kwamba inawezekana kabisa kwamba serikali mbili hizi zikaongozwa na watu kutoka vyama tofauti, lakini bado rais wa Zanzibar atafanya kazi zake kama rais wa Zanzibar kwa mujibu wa mipaka yake aliyowekewa na katiba ya Zanzibar, na rais wa jamhuri atafanya kazi zake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano na mipaka yake. Na yale mambo ambayo tunapaswa kushirikiana kama inavyofanyika sasa, kwamba kuna mambo ambayo serikali mbili zinashauriana, na sisi vile vile tukwa sisi tunaiongoza serikali hiyo, tutaendelea kushirikiana, kwa sababu sisahau kwamba hata katika hiyo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo huenda ikaongozwa na mimi itakuwa na mawaziri kutoka CCM vile vile. Kwa hivyo haitokuwa pure CUF government, ni serikali ya umoja wa kitaifa. Tunafanya kazi na serikali iliyopo Tanzania kwa maslahi ya Tanzania, kwa maslahi ya Zanzibar, na ushauriano, kushirikiana, tutaendelea kufanya kama inavyoendelea sasa hivi. Kwa hivyo hofu ondoa. Yeye mwenyewe Bwana Jabir anasema endapo tume ikakubali sindikizo na tarehe 14 Ikatangaza uchaguzi, sisi tutafanya nini? Well, nasema nikasema wala si rahisi kusema mimi, sababu hili ni swala la sera, na kama ni swala la sera siwezi kama Maalim Seif kulitolea maamuzi hapa. Itabidi tuitishe kikao kikubwa cha maamuzi kuja kufanya maamuzi hapo tena ndio tunasema msimamo wetu sisi uko hivi. Lakini si jambo rahisi jepesi ambalo la kusema Maalim Seif kasema hivi, hapana. Pamoja kwamba mnasema kama CUF ni Seif, si kweli. CUF na wenyewe sawa sawa, na dhamana ni Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Wakitangaza itabidi tuitishe tuje tuamue. Bwana Bakari Kimwaga anauliza kwa nini hawa wana ujasiri CCM, kwa nini nakuwa na ujasiri huu kwa kusema kwamba uchaguzi lazima urejewe? Well, labda mngeuliza nyinyi, lakini wao, mimi nadhani, dhana yangu mimi ni kwamba hawa wanaringia, wana vyombo vya dola, wanaringia vyombo vya dola, wanadhani waweza kufanya lolote na vyombo vya dola vikawakingia kifua. Wanasahau nguvu za umma, wanasahau nguvu za umma. Na umma ukiamua, hakuna chombo cha dola kitakachozuia. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa ndugu zangu wa CCM ni kwamba msiwafikishe wananchi wakafika pahala wakaona hawana la kufanya isipokuwa na wao kuingia barabarani. Hatutaki tena yatokee yaliyotokea 2001 katika nchi yetu. Kwa hivyo nadhani huo ndio ujasiri wao, wana vyombo vya dola vitawakinga. Lakini hili la pili lanichekesha Bakari. Mimi ni mtu najiamini bwana. Mimi ni mtu najiamini. Nikichukua maamuzi I don't shy away kuyatangaza. Na nyote ni mashahidi kufikia maridhiano 2009. Haikuwa rahisi, wanachama CUF hawakutaka, lakini nilikwenda kuwakabili hadharani na nikawafahamisha kabisa. Kwa hivyo mimi sina haja ya kuficha. Mimi naongozwa na maslaha ya nchi yetu basi. Na kama kiongozi ni lazima wakati wote nizingatie maslaha ya nchi na wananchi. Hiyo ndio inaongoza mimi, si woga. Kwa hivyo kama kuna maneno hayo kwamba mimi nimekubali katika kikao, ni uzushi, usakubimbi na hauna msingi wowote. Na laiti kama tutafikia mwisho tukatoza taarifa, mtaona msimamo wangu mie muda wote huo. Ingekuwa naamini kweli uchaguzi utaisaidia Zanzibar, I won't shy away. I won't shy away at all. Lakini siamini. Mimi naamini uchaguzi huenda ukaleta vurugu Zanzibar. Basi unaweza kutufikisha pahala ambapo sote hatutaki tufikie. Watatu ni Bwana David Maina, Maina. Sasa nasema kwamba hata kikao cha kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM kilichoketi Zanzibar chini ya Dr. Ali Mohamed Shein, hatimaye msemaji wa kikao hicho Alitoa kauli kuwataka sio Wazanzibari hivyo. Ile kauli alisema wana sisi jiandaeni kwa uchaguzi. Hakusema Wazanzibari jiandaeni kwa uchaguzi, aliwabagua. Alisema wana CCM jiandaeni kwa uchaguzi. Sasa yeye si wala lake kwamba hivyo mimi vipi na confidence na Rais John Pombe Magufuli, na yeye anatoka chama hicho cha CCM. Mimi nataka niseme kwamba bado na imani na Dr. Pombe Magufuli. Mazungumzo yetu tuliyofanya mimi na yeye yalionyesha wazi kwamba anataka kwa dhati kabisa mzozo huu umalizike, tena umalizike kwa kila mmoja, kila upande kuridhika. Hiyo moja. Lakini la pili, ingekuwa Dr. Pombe Magufuli ana msimamo mmoja na kamati maalum ya Zanzibar kama ilivyotangazwa na msemaji wa kikao hicho, basi asingetuita sisi, asingeniita mimi tuzungumze, asingemuita Dr. Shein wakazungumza, lakini katuita. Nafikiri yale yale ambayo ninaeleza mimi ndio alimueleza Dr. Shein kwamba jamani, jitahidini hili swala limalizike, limalizike, kwa maana ya kwamba pande zote ziwe zimeshinda na mnaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo bado mimi nadhani kwamba Dr. Pombe Magufuli hajawa tayari kuunga mkono msimamo ambayo yeye kama amiri jeshi mkuu itabidi aje atumie majeshi kuweka hali ya usalama. Sidhani kwamba atakuwa tayari kwa hivyo, kwamba yeye kama commander in chief afikishwe pahala atolewe maamuzi ambayo hatimaye itapelekea yeye afikie uamuzi wa kutumia majeshi kuweka amani. Sidhani. Kwa hivyo mimi I have confidence kwamba nataka hili swala limalizike na limalizike amicably. Sasa nasema kama ilishindikana katika vikao vyenu, je, huu wito niliotoa leo sinapoteza muda tu? Hapana, mimi sidhani kwamba napoteza muda. Swala hili ni kubwa, waheshimiwa, it's very serious, na hatuwezi tukavunjwa moyo na step ya kwanza kabisa. We have to struggle mpaka tupate ufumbuzi wa haki. Lazima tuendelee kustruggle mpaka tupate uamuzi wa haki. Kwa hivyo sipotezi muda, na nitaendelea, nitaendelea, nitaendelea mpaka tupate ufumbuzi amicably kwa kila mmoja.
Yeah.
Mimi naitwa Suleiman Msuya, naandikia gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Jambo Leo. Mheshimiwa Kiongozi, mimi swali langu baada ya kusoma yote haya nimepata picha kwamba kuna kitu kipo, lakini nataka ninukuu kauli za jana huko huko Zanzibar kwamba mmekuwa mkishinda hasa upinzani, lakini hamtangazwi, na sababu mojawapo inasemekana wewe sio Mzanzibari, na nataka kupata ushahidi, na aliyesema ni mtu ambaye anasema anakujua vizuri, anahitaji meza ya pamoja mjadiliane kuhusu kuambia wewe sio Mzanzibari, ndio maana huwezi kupewa. Pili, mwingine alienda mbali akasema wanafikiri iwapo uchaguzi ukifanyika CCM ikishinda, anawashauri vijana kwamba wachague CCM ili warekebishe katiba na mpinzani yoyote asije kuwa rais ndani ya Zanzibar. Wewe unafikiri haya yote haya ambayo yanatokea ni kutokana na hayo mazingira?
Asante sana. Majina yangu ni Deus Bugaywa, anatoka Raia Mwema.
Deus Bugala, Bugayo.
Bugaywa. Yes. Yeah, Mheshimiwa Mwalimu, kwenye maelezo yako unatuambia kwamba huna imani kama Rais Magufuli anaamini kile kilichotamkwa na CCM Zanzibar kwenye mkutano wao wa Halmashauri Kuu ya Zanzibar. Lakini pia umeonyesha imani kwamba huna imani kwamba Rais Magufuli yuko tayari kutumia mamlaka yake kama amiri jeshi mkuu kupeleka majeshi akatulize hali ya vurugu ya Zanzibar itatokea baada ya uchaguzi. Lakini pia umetuonyesha imani yako kwamba vurugu Zanzibar uchaguzi unaweza ukaleta vurugu Zanzibar. Sasa inawezekana kwenye mazungumzo yenu na Mheshimiwa Rais alidokeza kukuunga mkono msimamo wako ambao unasisitiza kwamba utangaze wewe kama mshindi, kwa sababu maelezo haya yanaashiria kwamba ni kama unaamini sana rais kwamba anaweza kawa upande wako kuliko ambavyo anaweza kawa upande wa CCM na ule upande mwingine. Asante sana.
Naitwa Ibrahimu Yamora, naandika gazeti ya Tanzania Daima.
Nani?
Ibrahimu Yamora.
Ibrahim Amola.
Mheshimiwa Maalim, umezungumzia yaliyojiri katika kikao chenu kwamba Rais Shein anang'ang'ania uchaguzi kurudiwa na wewe matokeo yaendelee kutangazwa. Ipi misimamo ya hawa marais wastaafu ambao walishiriki na wewe uliwaamini, ndio maana ukaingia mwenyewe katika kikao? Lakini swali la pili, endapo ikitokea uchaguzi ukarudiwa, chama chako kitaathirika nini na wewe ukiingia kwenye uchaguzi?
Asanteni. Kundi la pili masuala nao vile vile wameuliza masuala mazuri na magumu. Tuanze na Bwana Suleiman Msuya. Mimi kwa kweli ningesema kwamba hayo uliosikia jana kwa huyo msemaji unayosema ni mambo ya kupuuzwa tu basi. Hata kumjibu ni kinyaa. Hata kumjibu ni kinyaa. Lakini kwa sababu umeuliza ndugu yangu Msuya, nitasema kwamba kama mimi si Mzanzibari, chaguzi tano nagombea urais, hakuna hata mtu mmoja aliyetokea akaweka pingamizi akasema huyu si Mzanzibari, hata mmoja. Sasa ile kufika mpaka nikawa candidate, nikatangazwa kwa candidate, inaonyesha yeye aliyosema yote yale ni ya kusadikika, upuuzi mtupu. Na kwamba Zanzibar 8 Vyama vya upinzani viruhusiwe kugombea nafasi nyingine tu, sio ya urais. Hasa hauoni hapo huyo mtu mwenyewe kishachanganyikiwa. Hivyo kwa nini, kwa sababu gani nafasi ya urais isishindaniwe na vyama vingi? Kwa nini? Wanaogopa nini? Wanaogopa nini? Na kama hivi ni vyama ambavyo vimepata usajili, ni vyama halali. Mimi ninavyoamini ni kwamba vyama hivi ni vyama vya Watanzania vyote kabisa, na wanaogombea kupitia vyama hivyo ni Watanzania, na katiba zetu zote mbili zimeweka masharti kwa mgombea wa udiwani, mgombea uwakilishi na ubunge na mgombea urais. Na la kwanza ni kuwa raia wa Tanzania. Ndio la kwanza ilikuwa raia wa Tanzania. Sasa wanaposema kwamba wanachama wa chama kimoja tu ndio wana haki ya kugombea nafasi ya juu kabisa, maana yake nini? Kwamba hawa ni watu wa tabaka maalum, vyama vingine ni tabaka jingine. Yani this is discrimination ambao katika nchi hii ni dhambi. Mwalimu Nyerere ilikuwa katika jambo ambalo analipiga vita ni suala zima la discrimination. Leo tunasikitika kwa chama chake, katika chama chake wanatokea watu wabaguzi, wanatokea watu wabaguzi, na viongozi wa chama hicho wananyamaza kimya, kama vile wanabariki uchaguzi ule au ubaguzi ule uendelee. Ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo nasema ndugu yangu Msuya kwamba huyo mwachie tu mwenyewe, anajielewa mwenyewe. Alafu wa pili alikuwa Bwana Deus, anasema kwamba nimeonyesha kwa na imani na Rais Dr. John Pombe Magufuli na kwamba kama amiri jeshi siamini kwamba yeye tuko tayari tufike hali ambayo alazimike kutumia jeshi Zanzibar. Sasa ndio imani yangu kwamba je, katika mazungumzo yetu aliunga mkono upande wangu? Sijasema hayo. Sijasema hilo. Sijasema kwamba aliunga mkono upande wangu wala kwamba alipinga upande wangu. Sikusema hilo. Nataka nifahamike vizuri, msije mkaninukuu kusema kwamba Rais Pombe Magufuli anamuunga mkono Maalim Seif. La hasha. La hasha. Naliweka wazi hilo. Sijasema hivyo mimi. Mimi nasema na imani naye. Ndio nasema mimi hapa. Na Bwana Ibrahim Yamola, msimamo wa wastaafu ulikuwa je? Mimi nadhani si juu yangu kusema nini msimamo wao. Wenyewe wakipenda kusema watasema, lakini sitaki niwasemee. Na swala la pili ni kwamba je, uchaguzi ukirejewa, je, utakuwa na athari gani kwa CUF? Sisi tunasema kwanza tuweke wazi, hatuoni msingi wa kurudia uchaguzi. Hatuoni msingi wowote. Sasa ikiwa Chama cha Mapinduzi kinashikilia uchaguzi urudiwe, na mimi na hakika kama kutakuwa uchaguzi huru na wa haki na wa wazi, wafanye chaguzi 100, CCM itashindwa.
Kama uchaguzi utakuwa huru na wa haki, wafanye chaguzi 100, CCM itashinda. Lakini hata CCM wanaijua hali hiyo, wakisema urudiwe, maana yake ni kwamba hawataki washindwe, watalazimisha, lazima washinde. Ndio maana yake, watalazimisha, lazima washinde. Kwa hivyo athari kubwa ni kwamba yale maamuzi ya wananchi waliotoa Oktoba 25 mwaka jana yatakuwa yametiwa kapuni, na sasa na maamuzi manufactured ya kutaka kuishindisha CCM by hook or crook. Kwa hivyo nasema kwamba sisi bado hatuoni msingi wa kurejewa uchaguzi kabisa kabisa, hatuoni msingi, kwa sababu sisi tunaamini uchaguzi haujafutwa. Tamko la Jecha halikufuta uchaguzi, hana mamlaka hayo. CCM ndo anashikilia uchaguzi urudiwe. Sasa wakijua mazingira kwamba sisi ukirudiwa katika hali ambayo itakuwa ya haki, hakuna vurugu, hakuna kutumia vikosi vya SMZ, hakuna kutumiwa polisi ovyo, hakuna watu hata watoto wadogo kupigishwa kura, wengine kura 5 6. Ndio maana yake wanapojiandaa hivyo kwamba lazima CCM ishinde. Sisi tuna habari, tunazo habari kwamba hawa viongozi wa CCM wanapita kwenye makambi ya vikosi maalum, kwanza kuwalaumu askari wa vikosi kwamba wamepiga kafu kura, lakini zaidi kuwatisha kwamba kama uchaguzi utarudiwa ni lazima waipigie kura CCM, lazima. Na wanaambiwa hivi, asiyepigia atajulikana, na serikali ikirudi watakiona cha mtema kuni. Wana makambi ya vijana hawa, kambi kubwa inaitwa Scenario, iko Tunguu. Kuna Zege iko Amani, kuna Umawa. Hawa ni askari wastaafu. Hawa wanaendewa na viongozi kwenda kwanza kuchochewa, kujenga chuki dhidi ya viongozi wa CUF na hata mwisho kuambiwa kwamba ni lazima watumie nguvu, watumie vitisho. Kama uchaguzi utarudiwa, watumie vitisho ili wana CUF waogope kwenda kupiga kura. Sasa ndio maandalizi ya CCM. Tena si viongozi wadogo, ni viongozi wakubwa sana wanaofanya hivyo. That is CCM. That is CCM. Ambaye
Tuanze kwako. Lete mic hapa mbele.
Mwenye mic njoo hapa mbele kabisa.
Matatu haya alafu matatu mengine basi.
Naam, tuendelee.
Naitwa Athmani Mkulia kutoka gazeti la The Citizen. Maswali mawili. La kwanza, nimesema kwamba na imani sasa ndio wakati mwafaka wa Mheshimiwa Magufuli kuchukua hatua ama kuonyesha uongozi katika hili. Swali langu ni kwamba je, tayari mshamtafuta, mpeleka maombi kuonana naye ama mnasubiri awaite ama vipi? La kwanza. La pili ni nimesema ili tusikunukuu vibaya Maalim, nimesema ni wazi kwamba Dr. Shein hakuwa na nia njema katika kuongoza hayo mazungumzo na hawezi tena kuyaongoza. Unatuambia kwamba hamrudi tena kwenye mazungumzo yale ama vipi?
Asante. Lete mic hapa mbele hapa.
Naitwa Edward Luswaga wa shirika la utangazaji Zanzibar.
Nani?
Edward Luswaga.
Endelea.
Mheshimiwa Maalim, swali langu ni kwamba kwanza na wewe ni mtu wa kupongezwa pamoja na Rais mstaafu wa Zanzibar kwa kutumia busara kwa kuangalia maslahi ya wananchi hata kufikia muwafaka. Lakini kwa mtazamo mwingine, pengine kwa viongozi wa dini, wazee wenye busara, wanaona kwamba vyama vyetu vya kisiasa pengine kunakuwa na vinaongozwa au shinikizo fulani kwamba yale maamuzi yao pengine ya kuangalia maslahi ya taifa yanaongozwa pengine na mataifa ya nje. Pengine inapofikia hata swala hili kwamba busara ni ipi katika kuangalia maslahi ya taifa, kuna watu pengine wanakaza kamba mataifa ya nje, hapana, usikubali hapo, bali msikubali hapo, kaza hivyo hivyo. Sasa je, unaliongeleaje swala hili?
Naam, watazamaji wa ITV na wasikilizaji wa Radio One Studio pamoja na Capital Radio. Tulikuwa katika mkutano wa waandishi wa habari pamoja na mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, mgombea urais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Huyu si mwingine ni Maalim Seif Sharif Hamad. Mengi ameweza kuyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuonyesha msimamo wake kwamba hakubaliani na hali inavyoendelea nchini Zanzibar. Kwa maana hiyo hakubaliani na uongozi uliopo sasa, na amedai kwamba kuna mipango ya kurejewa kwa uchaguzi tarehe 28 ya mwezi Februari mwaka huu, kwa maana ya mwezi wa pili. Pia amesema kwamba kwa niaba ya chama chake hawakubaliani na hilo, na ametoa namna ambavyo mzozo huu unaweza ukatatulika. Ni kwamba moja ni kurudi kwenye katiba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kama ilivyoainisha, pamoja na kumwondoa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar Bwana Salum Jecha Salum. Kutoka hapa katika ukumbi huu uliopo hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo nikiwa na mpiga picha wangu Idrisa Magomeni. Basi tuwarudishe studio kwa maendeleo.